Kukubali ukweli sahihi na kuishi. Unyenyekevu. Biblia inasema thawabu ya unyenyekevu ni nini? Eh? Thawabu ya unyenyekevu ni nini? Eh? Hivyo si ametoka kusoma sasa hivi jamani? Ni utajiri na heshima, navyo ni uzima. Haleluya! Somo letu ni jinsi ya kumiliki fedha. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8 na ule mstari wetu wa 17 mpaka 18. Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8,
mstari wa 17 na 18 katika jina la Yesu. Soma.
Sura yake ya 8 17, Biblia inasema 8, Biblia inasema katika Torati ya Musa, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Muumba wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo.
Ndio. Ndio.
Amen.
Naomba urudie hilo andiko vizuri.
18 nasema bali utamkumbuka Bwana Muumba wako.
Nataka Profete Tembele asikie vizuri. Soma.
18 nasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Ehe. Ndio. Amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Kwa nini tunajifunza somo la kumiliki fedha, jinsi ya kuzimiliki au mbinu zitakazokuwezesha umiliki pesa? Kwa sababu Biblia inaeleza vizuri ya kwamba anayetoa utajiri ni Mungu, na Mungu anapotoa utajiri anakuwa pia anakusudia ahadi aliyoiahidia, ahadi yake ya Mungu iweze kutimia. Sikiliza nikuambie kitu. Hata kama ungekuwa na ahadi na utakatifu wa aina gani, kuna ahadi za Mungu ndani ya maisha yako hazitatimia ukiwa maskini. Kuna mtu ananielewa? Hey, hii kidogo lazima iwashe. Unaweza ukawe una ahadi nyingi, Mungu aishakuahidia utakuwa nabii wa mataifa, utakuwa sijui ni nani, utakuwa mwinjilisti mkubwa. Kuna vitu katika maisha yako hata upande na ushuke havitatimia kama wewe ni maskini. Rudia hilo andiko vizuri.
18 nasema
Anza 17.
17 inasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Eh. Ndio. Ndio.
Amen.
Unapopata utajiri, utajiri wa kweli unapatikana kwa Mungu. Na Mungu anapokupa, anakupa kwa kusudi la kuliimarisha agano alilolifanya na wewe au na baba zako. Sisi ni warithi wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna agano za Mungu haziwezi kutimia kama sisi ni maskini. Amen. Ndiyo maana tunatakiwa kuwa na pesa, kwa sababu kazi ya Mungu bila pesa haiendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusidanganyane, wala mtu yeyote asikudanganye kwamba wanaopata pesa wote wanaenda kuzimu. Sio kweli. Mungu anaruhusu watu wapate pesa kwa sababu anajua Iliteuliwa mtu, ilikuwa ni wizara gani? Ilikuwa wizara ya pesa. Alikuwepo mtu anaitwa Yuda, yeye alikuwa ni mtunza pesa. Waziri wa maji alikuwa ni nani? Waziri wa viwanda alikuwa ni nani? Waziri wa elimu alikuwa ni nani? Lakini waziri wa fedha alijulikana kwamba alikuwepo mtu aliyekuwepo pale, kazi yake ilikuwa ni kutunza pesa. Kwa kuna umuhimu wa mtu aliyeokoka kumiliki pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu havitaenda katika maisha yetu ya wokovu kama hatuna fedha. Lazima tujikite katika kutafuta fedha ili vitu viende. Na ili nitasema wazi kwamba ndugu zetu Waislamu wamelijua hili sana. Waislamu wanajikita sana kwenye utafutaji wa fedha na ni watoaji wa kwanza. Hivi sasa hivi wanasagaza misikiti katika vijiji na miji kila mahali, na misikiti mingi utakuta hasa hii ya vijijini haijengwi na watu wengi. Utasikia ni mtu mmoja amejenga msikiti hapa, mwingine amejenga msikiti kule, mwingine amejenga msikiti kule. Mtu ndio yuko anajitolea. Sisi tuliookoka hatuna hiyo tabia kwa sababu ni maskini. Tunachokijua tu ni kuomba sana. Mtu akija kanisani ana robota kama tano za maombi, anakuja anazimimina, anaomba, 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 anaomba. Mpendwa, omba sawa, si dhambi kuomba. Nafikiri kwa mahali petu hapa katika mji wetu huu, ndani ya makanisa yanayoomba, huwezi kuisahau Calvary. Kama sio ya kwanza, haiwezi kuwa ya tatu, haiwezi kuwa ya tatu. Lakini naomba nikufundishe leo ya kwamba kuomba peke yake hakuwezi kuifanya kazi ya huduma kwenda mbele. Tunahitaji pesa. Ndiyo maana lazima tukufundishe namna ya kumiliki pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tungelikuwa na pesa, mji wote huu tungesagaza makanisa. Tulikuwa tunajaribu kupitia hesabu hesabu kidogo hapa, tukaona kanisa hili la kule linahitaji pesa kidogo kama 800,000 tu ili lijengwe lile, lakini 800,000 imekwamisha mpaka leo. Huu si umaskini wa kutupa. Lakini kama zingelikuwepo, mtu mmoja angeingia mfukoni 800,000 nini? Ni dola kama 300 tu. 800,000, dola 300 hizi hapa, jengeni pale. Lakini kwa sababu pesa hazipo, ndio maana injili inakwama. Kuna watu hawatakuja kanisani kwa sababu ya wokovu, watakuja kuokokea kanisani kwa sababu ya kufuata pesa, na mmojawapo ni mimi. Mimi kilichonifanya niokoke ilikuwa ni kufuata pesa kanisani. Nilikuwa na kazi yangu ya kupiga picha, mke wangu anajua, nikawa naalikwa kanisani kupiga picha. Ndivyo nilivyoenda kupata wokovu kwa sababu ya kazi ya kupiga picha. Nilifuata nini? Pesa. Hebu sema pesa.
Pesa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mtu atakayeokoka kwa sababu ameenda kuhubiriwa au kwa sababu alikuwa anaumwa akaenda kanisani akaombewa au kwa sababu alienda kusikiliza injili. Hapana. Mwingine atakuja huko kwa sababu ngoja niende kuingia pale, kwa sababu nikifika pale nitawatangazia nina biashara fulani. Wakati anakuja kutangaza biashara kwa watu wa kanisa, anakutana na neema ya Mungu, anaokoka. Pesa ndo itafanya tununue maeneo ya kujenga makanisa. Tutajenga makanisa kwa fedha. Wenzetu wa mamdogo kazi yao kubwa, nenda leo hii uende usilimu. Ukienda kusilimu tu watu wanakuchangia mpaka na pesa.
Unapewa 5,000, utaenda mbio kwa sababu huna chochote. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mnaona namna vijana wetu wanavyoyumbishwa hapa, njoo huku, unajua huku utakuwa unapewa shilingi 10,000 kila Jumapili, anaenda hana msimamo, hatulii. Tatizo ni nini? Umaskini wa kukithiri. Mtu yuko tayari aiache imani ya kweli kwa sababu ya umaskini. Sasa naomba nikuambie, kuna umuhimu wa kufundishwa namna ya kumiliki pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa sawa sawa? Hivi kuna mtu ananielewa vizuri? Mtu mwenye pesa hata mapepo huwa inamuogopa. Inawaambia ni kweli. Ndio maana mnaona kila mara wanaosukuliwa mapepo ni maskini. Mapepo pia yanapenda maskini kuliko matajiri. Sio rahisi uje aje hapa tajiri unyoshe mkono, mapepo yanatoa. Mara nyingi ni maskini, kwa sababu mapepo yanataka sehemu dhaifu, watu dhaifu, wenye mawazo dhaifu, watu walionyongonyea, ndio mapepo yanapenda. Hayataki sana watu wenye pesa, kwa sababu anajua huyu anaweza kunitenda lolote. Wanaogopa. Hata wachawi hawazoei kulonga watu wenye pesa, wanawaogopa. Anasema huyu anaweza akaenda kunimaliza mimi na ukoo wote. Kwa kuna umuhimu wa kumiliki pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshike jirani yako, simama naye wima, simama naye wima, simama na jirani yako. Mbona mnaachana tena? Simama naye kabisa, mwambie jirani, huu ni mwaka wako, lazima umiliki pesa kwa jina la Yesu.
Huu ni mwaka lazima umiliki Jina la Yesu.
Mwambie jirani, jipe moyo, utamiliki kwa jina la Yesu.
Jipe moyo, Jina la Yesu.
Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nianze kufundisha, fuatana. Tafundisha mambo 7 muhimu ili uweze kumiliki pesa. Jambo la kwanza linapatikana kwenye kitabu cha Wagalatia sura yake ya 4. Asante. Sura ya 4 ya kitabu cha Wagalatia. Msomaji wetu tafadhali soma kwa haraka sura ya 4 kitabu cha Wagalatia. Kama tayari mwingine amsaidie tafadhali. Twende kwa haraka kidogo. Hakuna aliyefika.
Soma Galatia 4.
Ehe.
Ina ngapi?
Soma.
Mstari wa kwanza Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto,
Inasemaje? Lakini nasema hakika mrithi anapokuwa mtoto
hana tofauti na mtumwa,
ni mtumwa kamili,
ingawa ni mkubwa na yote,
ijapokuwa yeye ni mkubwa na mmiliki wa yote,
bali yu chini ya wakili na watunzaji, hata wakati ulipokwisha kuamriwa na baba.
Amen.
Amen.
Naomba ukae. Andika jambo la kwanza, hakikisha umekomaa
akili.
Ndio jambo la kwanza. Hakikisha umekomaa